Kutoka nyoka aina ya kifutu hadi chatu na hata nyoka hatari zaidi aina ya bafe. Raphael Edapal amewatunza na kuwashughulikia nyoka aina mbalimbali kwa zaidi ya miongo miwili.
No, that smile face mean the snake is deadly. Like a black mamba has a smile face, all mambas has a smile face. Yeah, that's the sign of taking you to the grave. Huyu sio nyoka wa sumu, huyu ni constrictor. Huyu ni ule wa kunyonga. The bigger the scale, the more the snake is dangerous.
Sumu ile ile inayokamuliwa kutoka kwa nyoka huwa ni dawa inayotumiwa kutibu mtu pindi anapoumwa na nyoka.
Sasa tunataka serikali hata at least itengeneze nini ya kutengeneza antivenom hapa Kenya ama Afrika hapa Kenya, mostly Kenya, kwa sababu Kenya tuko na nyoka nyingi sana. Samaki.
Nyoka ni viumbe wenye manufaa mengi.
If we kill all snakes, you'll see many birds in the air, polluting, and sometimes we can get the bird flu.
Edapal alinusurika kifo pale alipoumwa na nyoka baada ya kukanyaga bila kujua nyoka aina ya kifutu.
Everybody was calling me to see if I'm alive. Yes.
14 hours.
14 hours without antivenom.
How long would it have taken?
If it was black mamba, I could have died a long time. But we need to be serious with these hospitals to have antivenom. Because if I miss here, nipate pale wanisaidie. Lakini sasa unatoka hapa, hakuna antivenom, hakuna huko. So how can you survive?
Anawahimiza umma kutahadhari.
So cobra ikifungua kichwa namna hii, hujue huyo ako ready kukuuma. So unakaa mbali. People don't understand snake. When they see a snake, they say this snake is poisonous. They start looking for the rungus.
Huyu ni mtoto wa chatu na wengi wanajua chatu kama nyoka hatari zaidi, lakini kwa Raphael Edapal, chatu ni nyoka mpole na mkarimu.
A python ukiishi naye kwa nyumba, akifikisha kitu kama 8 meters, uone anakataa kukula, ujue anakucreatea space kwa tumbo yake. They create space, big space.
Na je, unaposhambuliwa na chatu utajinasua namna gani?
Unaweka mkono hivi hivi, akijaribu constrict unatumia hii kuifungua. So ukiweka hivi ni rahisi sana kukuua. Some people get a snake inside the house. They were shocked. How did this snake come to my house? And I have stairs. They didn't pass through the stairs. They passed through that branches in your wall to inside the house. So we encourage them to clear any tree near the window. They are good swimmers. Dampu nyingi usiende kukaka hapo ikosi python, sababu pythons zinapenda maji sana.
Na unapoumwa na nyoka,
When you are bitten by a snake, don't rush. Eh? You have to become calm, because the more you are making your blood running fast, the more you are making your life to be in danger. The viper venom, they just rot the place. It's rotting slowly. Yeah. But for the cobras, you have to tie because the venom is going through the veins. So you have to tie so the blood will go slowly.
Pia anawashauri umma kujifahamisha kuhusu aina mbalimbali ya nyoka ili wasaidiwe haraka kwa matibabu iwapo wataumwa na wanyama hao hatari.
Walale ndani ya neti kuzuia nyoka kupanda kwa kitanda.
Aidha, Edapal ametoa wito wa ufadhili zaidi ili kumwezesha kuhamasisha umma kuhusu nyoka.
Ama naweza itwa shule fulani kuelimisha watoto kuhusu nyoka, itakuwa nzuri sana. Hata mimi nitaipenda sana.
Sheillah Kayaro Yogo nikiripotia KBC Nairobi.
Hii ndio black mamba.